Simanzi, huzuni na majonzi katika boma la Reuben Kulei, jamaa na marafiki wakiomboleza kifo chake kilichojiri wiki jana. Kulingana na nduguye Alfred Kulei, zaidi ya vijana 20 walimpigia simu na kumwagiza afike katika boma la nduguye, kwani walikuwa wametumwa na wazee kumwadhibu nduguye kwa mazoea ya kubugia mvinyo.
Akaniambia tunataka kuchapa huyu, nataka kupea kijana discipline. Olenje kwa nini? Ile tumepewa order na mzee wa mtaa. So si nikaambia sasa kama mmepewa order si muende tu, lakini msiumize yeye, msichape yeye tumbo ama kichwa ama mguu.
Kulei akiongeza kuwa adhabu hiyo haikukomea hapo, kwani Jumatano asubuhi vijana hao walirejea pamoja na wazee na kuendelea kumwadhibu Reuben, hali iliyosababisha kifo chake siku ya Ijumaa asubuhi.
It is the third day he has laid there dead. No action has been done. His body should have been taken to the mortuary, but nothing has been done.
Hata kuongea saa hii ni uchungu, uchungu kwangu kabisa. Familia yote ni uchungu. Familia yote ni uchungu.
Chifu wa eneo hilo Isaac Chemjor, aliyedaiwa kufika katika eneo la tukio siku chache baada ya kutekelezwa kwa mauaji hayo, alijitetea na kusema kuwa alikuwa amesafiri na kwamba wazee walikuwa wamempa ripoti ya kukanganya kuhusiana na tukio hilo.
Kuna evidence ya kwamba kulikuwa na mapigano nje ya nyumba hiyo yake. Kuanzia hapo nikabadilisha ile maongeo vile wasee walikuwa wanasema tuongee tuone way forward.
Chief Chemjor ameahidi kuwa kisa hicho kitachunguzwa na kwamba wahusika watachukuliwa hatua za kisheria. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.